Moja katika kijiji cha Chebarema katika eneo la Bureti, Kaunti ya Kericho, inakadiria hasara baada ya moto mkubwa kuteketeza na kuharibu nyumba yao. Kulingana na familia hiyo, nyumba hiyo iliteketea na kusababisha uharibifu wa mali ya thamani kubwa, huku wakiomba msaada wa ujenzi wa makazi mengine kutoka kwa wasamaria wema na serikali.
Nimehuzunika kwa nyumba yetu kuchomeka. Nimesikia uchungu kwa sababu tulipoenda kanisa kila kitu yetu ikachomeka. Vitu yenye ilikuwa hapa ni ya dhamana. Kulikuwa na mashini ya kukata nyasi, kulikuwa na title deed, kulikuwa na maisha yetu. Watoto wangu hata walikuwa hawajapata mahali pa kulala, walikuwa wamekuja kulala nyumbani na kila mtu alikuwa analala hapa. So kila kitu imechomeka, tumebaki tu bure. Hatujamaliza hata sijamaliza kujenga, na nilikuwa nasaidiwa na watu. Ndio hii tena hii imefuata ya mama, na hapo ndio ilikuwa tegemeo na yote imeisha.
Vile niliangalia kwa umbali, moshi ilikuwa natokezea, nikafikiria labda kuna vitu imechomwa. Kufika kwangu, kukaa kidogo, ni kijana wa ndugu wa dada wa bibi wangu akakimbia akaniambia nyumba imechomeka. Ndio tukakimbia nikaanza kupiga nduru sasa.
Sasa wakati tulifika tukaanza kusomba maji, muda kidogo tena kurudi huko nyuma, kulikuwa na nyumba kulikuwa kumechomeka tena na tena ni ya hii familia.
Wito wangu kwa serikali, ninaomba watusaidie kwa sababu hatuwezi. Mama yangu hata ni mjane, hawezi hata kujenga hii nyumba peke yake.
Nyumba yote imechomeka. Wanakijiji wamejaribu kusaidia, lakini hakuna kitu iliyookolewa, ila tu tunashukuru Mungu kwamba hakuna aliyejeruhiwa. Hii ni mkasa wa pili kwa hii familia. Nyumba ya kijana pia ilikuwa imeungua.